Canaan Banana, rais wa Zimbabwe aliyefungwa kwa kulawiti. Canaan Banana hakuwa rais tu wa Zimbabwe bali alikuwa mchungaji wa kanisa la Methodisti. Ni Canaan Sodindo Banana ambaye alifariki Novemba 10 mwaka 2003 kwa ugonjwa wa kansa huko London. Rais Banana, rais wa kwanza wa Zimbabwe wakati Robert Mugabe akiwa waziri mkuu, alihukumiwa kifungo cha miaka 10 kwa kumlawiti mpambe wake au mlinzi wake aliyeitwa Jefta Dube. Kashfa hiyo ilistua dunia nzima. Ilianza pale Jefta Dube alipompiga risasi na kumua constable mmoja waliyekuwa akifanya naye kazi ikulu ya Banana. Constable alimtukana Dube kwa kumwambia kuwa alikuwa mke wa Banana akiwa kotini kuhusiana na mauaji hayo. Dube ndipo alipomwaga siri hiyo kwamba ni kweli Rais Banana alikuwa akimlawiti yeye na watu wengine kwa kutumia vitisho vya cheo chake, na kwamba pamoja na kuripoti jambo hilo kwa wakubwa wengi walikuwa wanagwaya kumchukulia hatua kiongozi huyo, kwani ndiye aliyekuwa rais. Kwa mujibu wa Dube, ambaye Banana alimpenda sana, alimwona anacheza soka toka timu za mitaani na akaamua aajiriwe Ikulu. Rais huyo alikuwa amebobea katika ulawiti wa wafanyakazi wengi wa kiume Ikulu, licha ya kuwa na mke na watoto. Hata hivyo, kesi ya Dube ndiyo iliyomtia hatiani Banana. Dube alisema mahakamani kwamba alikataa mara nyingi kufanya mchezo huo na Banana alipoitwa faragha Ikulu, licha ya vitisho, hadi alipomchanganyia madawa kwenye soda ya Fanta na kisha kumfanyizia kwa mara ya kwanza. Tangu hapo vitisho vya Banana vikazidi, ikiwa pamoja na Dube kufungiwa nyumbani kwake, kuachiwa katika safari za nje na kutishiwa kufukuzwa kazi. Mambo yaliyomfanya Dube akubali kuendelewa kufanyiwa vitendo hivyo hadi alipozomewa na constable ambaye alimuua. Banana akiogopa Rais Mugabe angemshikisha adabu kwa kitendo hicho, Banana alikimbilia Afrika Kusini, lakini marehemu Nelson Mandela akamsihi arudi nyumbani kuikabili adhabu hiyo, ambako aliporejea tu Januari 18 mwaka 1999 alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela, ambako miaka 9 angetumikia nje ya gereza. Pia mamlaka husika za kidini zilimvua uchungaji wake. Ni Canaan Sodindo Banana aliyezaliwa mnamo Machi mwaka 1936 katika kijiji cha Ensefidhini huko Esigodini katika nchi ya Zimbabwe ambayo kwa wakati huo iliitwa Rhodesia ya Kusini. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Mission ya Mziati, kisha alienda Tengwani High School kabla ya kujiunga na chuo cha Epworth Theological College. Mwaka 1973 Banana alikuwa nchini Japani katika chuo cha Kasai Industrial Center kabla ya kwenda Wellesley huko Marekani ambako alipata shahada ya uzamili katika masomo ya dini, yaani theolojia. Mwaka 1979 alienda pia nchini Afrika Kusini kuchukua shahada ya theolojia. Rais Canaan Banana alikuwa kiongozi wa dini ya Kikristo akihudumu kama mchungaji. Huduma yake hiyo ya uongozi wa kidini ilianza mwaka 1963 ambako aliwahi kuhudumu kama meneja wa shule za kanisa la Methodisti Plumtree na Hwange. Mwaka 1969 aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la kanisa la Bulawayo. Pia mwaka 1970 alikuwa mwanachama wa kamati ya ushauri katika baraza la makanisa duniani. Pia amewahi kushika cheo cha uongozi wa kidini wa chuo Champlain huko Washington DC. Licha ya kuwa kiongozi wa dini, Banana alijiingiza katika harakati za kisiasa, ukizingatia ya kwamba kwa wakati huo nchi ya Zimbabwe ilikuwa chini ya utawala wa kikoloni wa Bwana Ian Smith. Banana aliingia kwenye chama cha African National Council na kuweza kuwa makamu wa rais wa chama hicho. Lakini kufuatia kitendo cha serikali ya kikoloni ya Ian Smith kukandamiza vyama vya siasa, ambavyo vilikuwa vinapinga utawala wa kikoloni na kuwatia mbaroni wanaharakati wengi wa chama hicho, Banana alikimbia nchi hiyo na kwenda Marekani ambako alikaa huko hadi mwaka 1975. Lakini mwaka huo aliporudi nchini Zimbabwe alikamatwa. Lakini baada ya muda mfupi akaachiwa. Katika harakati za kupindua utawala wa Ian Smith, Canaan Banana alijiunga na chama cha ZANU kilichokuwa kinaongozwa na Robert Mugabe. Ilipofika mwaka 1980, Southern Rhodesia ikafanikiwa kujipatia uhuru wake na hapo nchi ikaitwa Zimbabwe. Mchungaji Canaan Banana akashika nafasi ya uraisi huku Robert Mugabe akiwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Ila Banana alikuwa ni kama ceremonial president, lakini madaraka makubwa yalikuwa kwa waziri mkuu. Hivyo Mugabe ndiye alikuwa na madaraka makubwa kuliko Canaan Banana. Katika kipindi cha urais wake, Canaan Banana anakumbukwa kutokana na juhudi zake za mipango mikakati ya kuviunganisha vyama viwili vya siasa vilivyokuwemo nchini humo, navyo ni ZAPU kilichoongozwa na Joshua Nkomo pamoja na chama cha ZANU kilichoongozwa na Robert Mugabe. Mnamo mwaka 1982, Banana aliweka sheria iliyozuia watu kutania jina lake Banana, kufuatia watu wengi kuanza kudhihaki na kutania jina hilo. Banana alishika madaraka ya urais kwa miaka 7 kabla ya Robert Mugabe kubadilisha katiba ya nchi iliyopelekea akawa rais aliyedumu muda mrefu. Hivyo mwaka 1987 Mugabe akaongoza nchi kama rais mwenye mamlaka kamili. Baada ya kuachia uraisi, Banana aliendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Kwa kutaja tu machache, alikuwa balozi wa OAU, alikuwa mmoja wa wasuluhishi katika mzozo wa Liberia. Pia alikuwa mwanachama wa Baraza la Makanisa Duniani. Lakini heshima ya kiongozi huyo ilikuja kushuka pale mwaka 1987 ambako kulizuka tuhuma kwamba alijihusisha na mapenzi ya jinsia moja katika kipindi akiwa rais. Tuhuma hiyo ilibumbuluka mwaka 1997 katika kizimba cha mahakama kufuatia kesi ya muuaji iliyokuwa inamkabili bwana mmoja aliyeitwa Jefta Dube kwa kosa la kumuua mwenzie. Dube alikiri kuwa ni kweli alimuua huyo mwenzake, ni kwa sababu alimuita Dube kuwa ni mke wa Banana, kitu kilichomkasirisha Dube na kuamua kutekeleza mauaji hayo. Jefta Dube na huyo aliyemuua wote walikuwa walinzi wa Rais Canaan Banana alipokuwa madarakani. Ndipo Dube alipohukumiwa miaka 11 jela kwa kosa la mauaji, lakini alitumikia kifungo cha miaka 3 tu na kuachiwa kufuatia msamaha wa rais, na akafariki mwaka mmoja uliofuata. Lakini licha ya Canaan Banana kupinga tuhuma hizo kwa madai ya kwamba zililenga kumchafua kisiasa, mnamo Disemba mwaka 1998, baada ya kupewa dhamana akiwa mahabusu, Banana alienda Afrika Kusini. Huko akaonana na Rais Mandela ambaye alimshauri Banana arudi tu nchini kwake ili kukabiliana na hali. Mwezi mmoja baadaye Banana alirejea. Canaan Banana alihukumiwa kwenda miaka 10 kwa kosa hilo, ikiwa ni pamoja na kuvuliwa uchungaji, lakini alitumikia kifungo hicho kwa miezi 9 tu, kisha akahamishiwa kwenda Uingereza kwenye kifungo cha ndani, house arrest. Mnamo mwezi Novemba tarehe 10 mwaka 2003, Canaan Banana alifariki huko Uingereza baada ya kuugua kwa muda mrefu kutokana na maradhi ya kansa. Mwili wake ulisafirishwa kuja Zimbabwe kwa ajili ya mazishi, lakini katika hali ya kustaajabisha, mazishi yake hayakufanyika kwa heshima kama ilivyozoeleka kwa viongozi wa serikali. Hiyo ilitokana na tuhuma iliyomkabili.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.